Al-Khilafa al-Abbasiyya. Asema hivi: wa fil basitati ashjarun munawwa'atun wa laysa yurjamu illa ma lahu thamaru wa fis samai nujumun la idada laha wa laysa yukhsafu illa ash-shamsu wal qamaru ama tara al-bahra ta'alu tahtahu jiyafun wa yastaqirru bi'a'la qa'rihi ad-duraru. Maneno siwezi kuyafasiri yote, lakini asema hivi: wa fil basitati ashjarun munawwa'atun, katika ulimwengu kuna miti mbalimbali kama alivyoashiria daktari hapa alfilosofi jazahullahu khairan. Wa fil basitati ashjarun munawwa'atun, kuna miti mbalimbali, lakini walaisa yurjamu illa ma lahu thamaru, hakuna unaopigwa majiwe ila wenye nini? Sote tukubaliana kwa hilo, na daktari ameliashiria. Akaendelea Al-Amir Qabusi akasema, wa fi samai nujumun la idada laha, na katika mbingu kuna nyota hazina idadi. Walaisa yukhsafu illa shamsu wal qamaru, lakini zinazofanywa khasfi ni jua na nini na mwezi. Mara tumeswali salatul kusuf, salatul khusuf. Maneno haya ni kuonyesha kwamba inapokuja khasfi ni kwamba wewe ni jua au ni mwezi. Inapokuja majiwe na nini ni kwamba wewe una nini? Una thamar. Nimeyakumbuka haya na nikakumbuka na mingine katika khutba ya alfilosofa doktor mmoja alisema, qila innal ilaha dhu waladin qila inna ar-rasula qad kahana ma naja Allahu war-rasulu ma'an min lisani al-wara fa kaifa ana. Mola ameingiliwa, qila innal ilaha dhu walad, Mola hakusalimika. Qila inna ar-rasula qad kahana, mtume aliambiwa anaambiwa, lakini akasema huyu bwana, ma najallahu war-rasulu ma'an, Mwenyezi Mungu na mtume hawakusalimika, min lisani alwara, na ndimi za watu, fakaifa ana, nitasalimika mimi? Sheikh Obo, huwezi kusalimika ndugu yangu. Lakini angalia, napenda katika kule kukwambia angalia na kuambia ndugu zangu wote walimu angalia, nisome hadithi ambayo ndio awal hadith warad fi sahih al-Imam al-Bukhari. Na sisi kama walimu twajua uzito wa sahih al-Bukhari kwetu sisi Waislamu. Al-Imam al-Bukhari Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba ibn Bardhidhba al-Bukhari al-Ju'fi asema hivi: حدثنا الحميدي عبد الله بن الزبير قال حدثنا سفيان عن يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرنا أو أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن أبي وقاص الليثي يقول سمعت عمر الخطاب على المنبر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته. Pengine naweza kufahamika labda nimeikosea hadithi, lakini nimekusomea kwa sanad bisanad almuttasil. Awwal hadith warad fi sahih al-Bukhari bihadha sanad almuttasil. Ukiniambia shekhe umekosea itakuwa ni dhulumu, wanionea. Innama al-a'malu binniyat, sina haja ya kurejea tena sanad. Innama al-a'malu binniyat, amali zote huzingatiwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mmoja ana lile ambalo kwamba amelinuilia, na ni mambo ya batin, la yattali alaiha illa Allahu jalla jalaluhu, lakini wewe mwenyewe wafahamu kuna nini ndani ya moyo wako. Faman kanat hijratuhu ila yusibuha au ila imra'atin yankihuha, imekuja namna hii Na kwa hisani yako kama uniona nimekosea, rudi katika Sahihu al-Bukhari uiangalie, ndivyo sivyo? Na ile ambayo kwamba wewe umeihifadhi, na najua hukuihifadhi kupitia Sahihu al-Bukhari, eh? Umehifadhi katika Matnul 40 haditha an-Nawawiyya, si ndio? Wewe umehifadhi huko. Pengine Sahih al-Bukhari hujaiona labda. Sasa mimi nimekusomea kwa riwaya ambayo iko katika Sahih al-Bukhari, na katika Sahih al-Bukhari hakuweka muqaddima jinin wassalatu amma ba'd fa innahu, hakuna katika Sahih al-Bukhari. Nini sababu yake? Nini hikma asiweke muqaddima? Jaala hadha alhaditha muqaddimatan li sahihihi. Hii hadithi yenyewe ndio muqaddima. Soma vitabu vingine vya hadithi utaona, lakini al-Imam al-Bukhari hakuandika muqaddima, ameanza na hii hadithi, na hadithi yenyewe ndiyo muqaddima. Innamal a'malu binniyat, amali zote huzingatiwa nia, wa innama likulli imri'in ma nawa, ila akhir alhadith. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyo, na namshukuru sana Dr. ambaye mimi namuita al-failasof, baada kwa maana doktor na al-failasof, falsafa, mtu wa hikma. Tulikuwa na mabwana kina Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali, rijalul falsafa wa amthaluhu kathir, lakini fi asrina tuna rijalul falsafa al-failasof ad-Doktor Abdullah Ali Khairi. Aliyozungumza hapa ni mengi sana, na moja bila kupoteza wakati, ili siku nyingine usije nikaambiwa yule shekhe wa Kilemba bana asialikwe tena, uzungumza sana yule. Kuna bana mmoja siku moja alipanga hotuba yake vizuri sana, aya zake na hadithi, akaenda mahala kufanya darsa, ikaazungumza watu wamechoka, utoka mmoja mmoja, na yeye sasa hawezi kukata maneno mpaka amalize aya alizopanga na hadithi alizopanga. Wakatoka msikiti mzima, akabakia yeye na mtu mmoja tu. Basi pia hakujipima, mbona ni mmoja, kana ule mmoja azungumza naye, sababu hajamaliza aya zake na hadithi zake. Alipomaliza ikawa amshukuru, yasubu alaihi kulla shukr aljazil aljamil, na kushukuru sana, umenisikiliza, umepata faida nyingi. Akamwambia shekhe, mimi sikupata faida yoyote. Mbona hukutoka? Akamwambia mimi ndo mwenye funguo za msikiti, nitakaomalize nifunge msikiti shekhe, lakini kwamba kuna faida nimepata mimi na wale alladhina kharaju ala haddin sawa, mimi na wale tuko sawa sawa, lakini sasa mimi ndio mwenye funguo za msikiti, maliza basi, na kama ushamaliza mimi nataka kufunga msikiti shekhe. Sasa yawe namna hiyo jamani, yasiwe namna hiyo eh? Walimu, ndugu zangu walimu, tuna dhaifu kubwa sana. Mwenyezi Mungu ajaze kheri wale ambao kwamba wafikiria kutuondoshea udhaifu tuliokuwa nao, kutuondoshea unyonge tuliokuwa nao. Kama tadharauliwa, ni kweli tadharauliwa hakika, wala si mushkili. Mimi Gongoni nina miaka 42 sasa. Ndugu yangu amekuja, tumekuwa fijiwar, lakini mimi niko Gongoni miaka 42 sasa. Mpaka baadhi ya watu wakaniambia, sasa shekhe, kama wewe wafanya nini Gongoni? At least uje Malindi tu, toka kule mashamba. Nikamwambia la, nikija Malindi ile kazi ya kule mashamba sitaifanya. Kumbe kuna ndani wangu wameacha ma university wamekuja mashamba. Tena kwake yeye ni shamba zaidi kuliko akihitajia vitu lazima aje Gongoni, ndio kwenye maduka, ndio kwenye na mingineyo. Sasa muhimu ni kazi, sio mahala. Muhimu ni kazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tuifanye. Sasa walimu, tukiwa leo tupiganiwa kwamba tuna udhaifu wa mishahara, na tunao udhaifu wa mishahara, na Mwenyezi Mungu amabarikie wenye kutusimamia Sheikh Obo na wengine wafike pale mahala panapofaa kufika, lakini sasa tuna na udhaifu, si utaji mimi ameuanza al-filosofa doktor kwamba uchache wa maarifa, na hatupendi walimu kukuza maarifa. Walimu hatuendelei, walimu hatupigi hatua, walimu hatuna mambo ya kuonyesha kama huyu kweli ni mwalimu. Mfano mdogo ni kwamba walimu wa madaris, kwa nini hatujui kuzungumza Kiarabu? Limadha la nuhsin al-lugha al-arabiyyah?
Leo lao zungumza na mwalimu wa madrasa pengine sinin amla sanawat wa huwa yudarris, wa kullama yudarrisuhu yudarrisuhu billugha alarabiyya, lakinahu dhaif fi lugha alarabiyya. Hawezi kuizungumza lugha ya Kiarabu, hawezi kuabir kwa lugha ya Kiarabu. Ule mmoja katika visa vya kuchekesha alikwenda Saudia, kaomba kazi kule, akapata kazi, lakini kazi aliyopata aliwekwa shamba. Ikawa ule bosi mwenyewe baada ya siku fulani huja kule shamba. Sasa kulinyesha mvua nyingi sana, yeye alikuwa amejengewa nyumba, ile nyumba ikaanguka na mvua. Ilikuwa kuna punda wawili, mmoja wake yeye kulizungukia shamba na mmoja bosi akija upanda. Punda wale walikufa. Yule tajiri au bosi alipopata habari alikuja. Alipokuja alipoona taghayyara almanzar, akama madha hadath, kumezuka nini, mbona kumekuwa namna hii? Sasa jamaa ikawa kama sisi atafuta Kiarabu, akaambia almau nazala, almau saqata, saqata, alimwambia saqata, almau saqata, aha, almau saqata, tayib, walbaitu jalasa. Ya subhanallah, almau saqat, ndio mvua imenyesha hiyo eh? Almau saqata ndio mvua imenyesha hiyo. Walbaitu jalas, ndio nyumba imevunjika hiyo, imeanguka, lakini jalas. Amwambia almau saqat walbaitu jalas, bado basi amwambia wa anta himar wa ana himar mata. Ya subhanallah. Tuko mzuri ha? Almau saqat, aha, walbaitu jalas, aha, wa anta himarun wa ana himarun mata. Sasa jamaa, mpaka tufike kuzungumza Kiarabu sampuli hiyo, na sisi ni asatidha amlaina sanawat fi mumarasat amaliyati tadris, itakuwa ni aibu kama tusimamiwa na tuendewa mbio upande huu, na sisi wenyewe tujisimamie, tujiendee mbio upande wa kukuza maalumat, tanmiyatul maalumat, tupanue maalumati yetu waalimu, mustawa siku zote uendelee. Alilmu kama yaqulun la ya'rifu alkalimata alakhira, elimu haijui kilima cha mwisho. Na mifano mingi, Abu Hamza alitaja mfano hapa wa Imam Ahmad bin Hanbal. Alipotaja mfano ule nikakumbuka mfano wa Imam Abu Hamid al-Ghazali ambaye alikuwa katika upande wa hadithi alikuwa dhaifu, na ndio utaona Ihya Ulumuddin yakosolewa sana, ndani kuna ahadithi dhaifa, ahadith kadha wa kadha, lakini yeye mwenyewe fi awakhir al-umr akajitambua kwamba kwa nini mimi nimekuwa dhaifu katika janibu hii, akaanza kushikamana na Sahih al-Bukhari. Yaquluna fi tarikhihi innahu mata wa Sahih al-Bukhari ala sadrihi, hakadha qara'ana. Alikufa Imam al-Ghazali alipojiona ana udhaifu katika janibu al-hadith, Sahih al-Bukhari iko kifuani, aisoma saa zote mpaka mauti akamjilia. Wa Sahih al-Imam al-Bukhari ala sadrihi. Kusoma jamani, Mtume alipomba iqra kana balighan min al-umri kam 40 sana. Sisi kabla 40 sana intahaina min al-qiraa. Aina al-ittiba'u as-sahih lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam? Kabla miaka 40 tushamaliza kusoma. Mtume aambiwa iqra na miaka 40, akaendelea wa huwa yaqra wa yaqra wa yaqra ila akhir umrihi salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kwa hiyo wasia kwanza kwangu kamuallimin wa kaustadhin, wasia kwa ndugu zangu kamuallimin wa asatidha, tuendelee na kusoma, tufanye bidii ya kusoma, tanmiyatul maalumat, tupanue maalumani yetu lail nahar. Na sasa kuna wasaili ambazo kwamba zaweza kutusaidia bikulli sur'a katika kufika katika lengo. Tuongeze mustawa, tupanue maalumati yetu, na Mwenyezi Mungu tumuomba mwingi wa karam na mwingi wa rahma atubarikie. Mimi nampongeza ndugu yangu Al-Ustadh Muhammad Obo, na naomba kukitokea munasabat kama hii unialike, na mimi kwangu nitakualika, nikikualika tuwe pamoja. Tilka alhujub allati kanat bainana Nakshifaha wa nuziluha, tuondoshe hujub, huyu ni kadhaa, tufanyeni kazi moja. Wa in ikhtalafna, na ikhtilafu iondoke. Yule mwandishi mmoja wa Saudia, na napenda sana wanazuoni wa Saudia kuwasoma, asema lau ingelikuwa khilafu zaweza kutopatikana, lakana dhalika fi asri sahaba talamithati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, lakini masahaba ambao ni talamithatu rasulillah hawakutofautiana, walitofautiana katika mambo. Kwa hiyo tuweze kutofautiana, lakini ikawa tupigana makamama, twawa pamoja katika mambo yetu, na ni kitu kizuri. La mwisho kabisa, Shekhe, nimekuandikia kitu, ukitoka sitosikia raha. Marhaba, lakini nataka ukae hapo. Mimi napenda kuandika mashairi, si ya Kiswahili, ya Kiarabu, na alhamdulillah nimeandika mashairi nikiwa niko Masri, magazeti Majallatul Azhar katoa mashairi yangu, Majallatul Muslim wakaandika mashairi yangu niko Masri, nimetoa kasaidi nikiwa niko Omani, nimetoa kasaidi Dubai, wapi, sehemu nyingi. Sio kwamba labda za swihi, la, lakini nafanya nini? Najaribu. Inama huwa mujarradu tajriba, sio kwamba za swihi, lakini napenda na najaribu. Yule bwana siku moja alikwenda kwa shekhe na kasida yake, akamwambia shekhe, nimeandika kasida, naomba uisikilize. Shekhe akapulika vizuri, yule bwana akasoma kasida yake mbele ya shekhe, akamaliza akamwambia, inna laka sifatan min sifati Allah sallallahu alayhi wasallam wa qad dhukirat hadhihi sifa fi alquran. Wewe una sifa katika sifa za mtume na imetajwa ndani ya Qur'ani. Yule bwana akasikia raha, hii sifa ya mtume imetajwa ndani ya Qur'ani. Akamuuliza, ma hiya hadhihi sifa? Sheikh akamwambia, wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu. Tilka hiya sifa, wama allamnahu ash-shi'ra. Mtume ameambiwa hivi, na wewe pia wama allamnahu ash-shi'ra. Hazimu hizi, lakini basi. Na yule mwingine naye daktari wasikia raha nafikiri. Yule mwingine naye alikuwa akisomeshwa arudh, kama ndugu yangu alivyosema kwamba atakuja soma arudh, ya marhaban wa alfa marhaba, kama naijua hiyo arudh yenyewe. Sasa ikawa yule shekhe apata shida kumsomesha, kula akimsomesha haelewi, kula akimsomesha hafahamu, ni nzito ile fani kwake yeye. Siku hiyo akamwambia, leo bwana tutafanya taqti'u, tutakufundisha namna kuzikatakata za shairi. Bas akamwambia ubeti huu, akamwandikia, idha lam tastati' shay'an fada'ahu wajawizhu ila ma tastati'u. Min al-bahr al-wafir, idha lam tastati' shay'an fada'ahu wajawizhu ila ma tastati'u. Kama kitu kiwezi kiache, angalia unachokiweza. Akamwambia ubeti huu. Yule akaufanyia taktik, akafikiri, mbona basi umekuwa ni huu, haukuwa ni mwingine? Yaonyesha kwamba mimi fani siwezi. Akachana nayo. Idha lam tastati' shay'an fada'ahu wajawizuhu ila ma tastati. Kingine nikimaliza cha mwisho, kulikuwa na mfalme, mtanisame ndugu zangu, Kulikuwa na mfalme kila mwaka akialika ulama na shuara katika jalsa yake, wakisoma mashairi. Bas soma wale ulama na wale fuhulu shuara, wakimaliza husimama mfalme mwenyewe. Yule mfalme kabla hajasoma ile holi yote utetemeka. Si twajua saa nyingine udanganywa wakubwa, pigiwa makofi na nini na vigelegele, kumbe hakuna mwenye kuwataka. Mfalme maana ikawa holi yatetemeka. Mfalme akatoa shairi zake, wengine wamekaa wameshindwa, wamesimama. Akimaliza kuna bwana mmoja kimeangalia tu. Mfalme akamwambia, ehe, watu wote wamefurahi la wewe. Akamwambia, Maulana, hazikuwa. Akamwambia, sajinu, pelekeni jela huyo. Yule bwana akafungwa, pelekwa jela. Shairi za mfalme hazikuwa. Jamaa wa ulama na shuara wakaenda kwa mfalme wakamwombea, mfalme akamsamehe. Ikaja munasaba ukhra, munasaba mwingine, wakasoma shuara, wakasimama hukama. Wakimaliza likaja daurul malik, mfalme akasimama. Yule jamaa yuko pale pale angalia tu, na mfalme naye kaumwangalia yeye tu. Akimaliza kama na leo, akamwambia hata leo pia hazikuwa, leo pia hazikuwa za mfalme. Sajeno yule bwana akaenda akafungwa tena. Jamaa wakaomba, wakalia kwa mfalme. Mfalme amekuwa mgumu, mara mbili anazirisha huyu, lakini mfalme khatimatul mataf akamsamehe. Sasa ikaja munasaba thalitha, Ilipokuja ile munasaba watatu, wakasimama shuara wakaimba shairi zao. Walipomaliza akasimama mfalme akaimba shairi zake. Akimaliza yule bwana akashika viatu, aulizwe ndo wapi? Asema ndo jela. Leo sina haja ya kupekwa leo, eh? Sawa. Leo hakuna haja ya kupekwa jela, njia nishaijua, mahala nishapajua, na kuwa hazikuwa, sisubiri mpaka nipelekwe, nitakwenda mwenyewe. Asema ila sijin, mimi ndo jela. Sasa jamaa, naomba na mimi msinipeleke jela. Ndugu yangu, barakallahu fik wa kathara Allahu min amthalak wa hassana Allahu mas'ak. Nimeandika beti tatu kwa haraka haraka, na hali ya siha kidogo pia sisikii vizuri. Kuna beti nne nimekuandikia, lakini msinipeleke jela kama sikuwa. Uhayi sadiqan wali ihtiramu rijal aljuhdi walazmi wamu. Uhayi sadiqa wali ihtiramun rijal aljuhdi walazmi wamu. Wamu, eh? Uhayi sadiqan wali ihtiramun رجال الجهد والعزم وام. أعانكم الإله بكل خير وأيدكم وحالفكم نظام. حالفكم sio khalafa. Kuna khalafa fi lugha al-arabia, kuna halafa. Kwa hiyo wahalafakum, aiyo pige makamama nidhamu, eh? Akhi ya najla obo khudh tahani fi yadika al-imamatu waz-zimamu. Kama nimekosea mtanisamehe. Akhi ya najla obo khudh tahani fafi yadika al-imamatu waz-zimamu fasiru nahwa izzin wastamirru wa yakfi dhal qalilu wassalamu. Kichache hiki inshallah nitaipanua zaidi, lakini nimependa katika mimbari hii nikupe hadia hizi beti nne. Kama zimesihi walillahi alhamd, kama zimekoseka Mungu atamsamehe, lakini nitazirejelea. Wajua zamani tumesoma kuna shuara waitwa ashabu alhauliyat, mtu ana kasida za mwaka mzima, miezi minne hutunga, miezi minne husahihisha, miezi minne huzionyesha kwa wale fuhulu shuara, baada ya hapo huzitoa, basi usiulize tena. Sisi hata dakika 4 hazitimii, ushaandika, hata usome. Mara nyingi watokosea, mara nyingi tuanguka, lakini inshallah nitaikamilisha na nitaituma kwako ikiswihi kwa ni kasida. Kama nimekosea niko chini ya miguu yenu, mnisamehe. Kama nimepata nataraji dua zenu. Na alfailasofa doktor, nimefurahi sana kwa kalima yako mzuri sana sana, barakallahu fik, barakallahu fik. Na ndugu yetu waziri, kathara Allah min amthalikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.